Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na video ambayo naendelea kuitazama hapo, video ya Zari the Boss Lady na Shakibi. Video hii baada ya Zari the Boss Lady kufunga ndoa na kufanya sherehe na Shakibi. Hii ni video ambayo wameweza kuiposti katika ukurasa wao, huku maoni yakiwa ni mengi sana. Walimwengu wameandika maoni yao, wengine wakiwapongeza, wengine wakiuliza maswali kwamba Zari ameoa au ameolewa, wengine wakidai ya kwamba Zari amemoa Shakibi, lakini wengine wakidai ya kwamba Shakibi amemoa Zari the Boss Lady, wengine wakisema hakuna kitu ambacho kinaweza kikashindikana hapa duniani, bali ni pesa tu. Tutafute pesa, hata ungekuwa na umri gani unaweza ukaoa au kuolewa. Sasa wadau mbalimbali wameandika maoni yao wakiwapongeza Zari the Boss Lady na Shakibi baada tu ya kufunga ndoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nyie mjue mpaka sasa hivi siamini kuwa Zari kaolewa. Akaweka emoji za kushangaa, hivi kumbe inawezekana? Ha, da, he. Ndiyo inawezekana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anayesema Zari kaoa, kwani Zari ana uume? Kweni na heshima kaolewa na mwanaume, je kama akamfikisha anapotaka? He, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Unaambiwa hakuna jambo ambalo linaweza kushindikana chini ya jua. Ni huyu akaja akaandika maoni yake ya kumpongeza akasema kwamba yani mimi napenda wanavyo enjoy, ningekuwa na pesa mimi ningeoa vibenteni kama wote. Oh, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa laha, naona mimi mwenzako sijui hata hausigero Zari, mimi niende. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi nawashangaa watu wanaosema eti huyu kaka kaolewa, kwa hiyo Zari anamfanya huyu kaka. Lakini huyu hapa akasema wivu tu na wao wanamwelewa, ni wivu tu unawasumbua na wao wanamwelewa. Huyu hapa akaja akasema kwamba sema shoga yangu anafaidi, wewe acha tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke ukiwa na pesa za kutosha unaweza kuoa hata kibenteni watano, ni kujituma tu janani tuoe uzeeni. Unaambiwa laiti mwanamke ukiwa na pesa unaweza ukaoa hata vibenteni watano, sema ni kujituma ujanani ili tuoe uzeheni. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba waliosema waliona kitambo toka ile Ramadhani, walioana kitambo toka ile Ramadhani. Hii ni sherehe tu, mbona hawajavaa mangala hivi hamwelewi? Lakini huyu kijana ni fire, huyu kijana ni moto. Lakini hakuna ndoa hiyo, ni something to with Netflix please. Lakini huyu hapa akaja akasema jamani, jamaa kajitutumua jamani, lakini jamaa kanunua gazeti jioni. Oh, unaambiwa jamaa kanunua gazeti jioni sana, akaweka emoji za kucheka. Kwani habari si ni ile ile tu? Kama amenunua gazeti jioni, kwani habari si ni ile ile tu? Sema gazeti lenyewe best. Lakini huyu hapa yes, ni lile lile. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema kwamba na huyu ndio mme, acha niendelee kuwa single tu. Lakini hujasema mpaka useme. Lakini yes kaolewa, natumaini waliozoea kuiga waige. Shakibi baba mjengo, sasa Zari yupo happy. Sisi tumesema nini? Sisi tutasema nini? Bora kaolewa kuliko kuendelea kufanya uzinzi. Hongera sana Zari, safi sana, ikawe ndoa njema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na amefanya kazi kubwa sana kumsurprise uzeni, she look like 30. Hakika Shakibi ni mwanaume wa kupongezwa sana hapo, huku kijana huyu ni uzee. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kamwamba kamejipatia posho nyingi kutoka kwa Zari the Boss Lady. Mwamba unaambiwa amejipatia posho nyingi kutoka kwa Zarina. Kamwamba sio kaoa, kaolewa.
Lakini ukiwa na pesa unaolewa hata na miaka 70. Naambiwa kama ukiwa na pesa unaweza ukaolewa hata ukiwa na umri wa miaka 70. Ndo nini sasa? Hongera kwao, hongera hongera Zarina mkaoa bana, Zari ameoa. Wanaenjoy maisha yao, wanafurahia ndoa yao, wanaendelea kuenjoy na kuenjoy maisha yao jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 na zaidi.